Harmonize alishaweka wazi kwamba amani yake ya moyo anaipa kipaumbele na ndiyo maana hachoki kujaribu kwenye mapenzi. Yes. Anaweza akamweka mtoto wa mtu kwenye bango akamwambia take me back, take me back. Bana, sasa hivi anasema kwamba soon tutakutana kwenye bango la Kinondoni Studio pale. Lile la kwanza si aliwekaga Kinondoni pia. Lile la Kajala take me back. Nafikiri sasa hivi kuna mtoto wa mtu anaanza kuliliwa tena upya kwenye mabango. Harmonize anasema anakuja na bango lingine. So meet him very soon pale Kinondoni Studio kwenye bango. Watu wana bet kwamba huyu kama atamweka mtu kwenye bango sasa hivi atamweka Hamisa Mobeto, hakuna mwingine atamweka. Huyo ni Hamisa Mobeto. Sasa mi sijui, mi naenda na comments ambazo zinatolewa huko mtandaoni, lakini Harmonize hivi karibuni ni mshikaji ambaye amekuwa kimya kimya sana kwenye mambo ya mapenzi. Yani ndio hivyo, atasema kwamba anampenda Hamisa na nini, alafu kesho atasema jamani nilikuwa natania tu, and then kesho kutwa atasema naoa hivyo. Na alituambia kwamba anakuja kuoa this year. This year anaoa, akasema hataki utani, anaoa mtoto wa mtu kwa sababu alishajipangia kwamba akifikisha miaka 30 ataoa, and then tarehe 15 ya mwezi huu wa 10 anafikisha miaka 30. So kuna vingi alijipangia akiwa na pesa, akifikisha miaka 30, akiwa na afya nzuri na amani ya moyo ataoa. Sasa anasema kuna mtu ako kwenye macho yake na mawazo yake na anamuona ni mrembo kweli kweli. So kuna namna anaweza akafanya kitu. Kwa hivyo tunaweza tukasikia Harmonize ameoa kwa ndani ya mwaka huu. Lakini pia mi nataka hiyo ya kwenye bango hiyo. Ni nani atakayekaa kwenye bango sasa hivi? Kwa sababu technically Kajala hawezi. Lakini pia hatuwezi kusemea kesho ya Harmonize kwa sababu kesho ya Harmonize ni ngumu kuisemea. Unajua kuna mtu unaweza ukapredict kesho yake itakuwaje, lakini Harmonize you can't bet. You can't. I swear you can't. So Harmonize anasema tutakutana kwenye bango very soon. Sasa nani atakayekaa kwenye bango? I don't know yet, lakini nafikiri ni mambo ya mapenzi haya haya. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamfanya Harmonize awe crazy than mapenzi. We, muziki ni kitu ambacho anakimudu, yani kiko hapo, Harmonize anaweza kukimudu, lakini mapenzi anamyumbishaga sana kaka yetu, afu he don't care. Yani akipenda ana fight for what he loves. Ndo hicho kitu ambacho tunakuwa inspired by him. Yani nyinyi dunia nzima mnaweza mkamsema, lakini yeye akiamua anamweka mtoto wa mtu kwenye bango, he don't care at all. So sijui nani atakayekaa kwenye bango sasa hivi, lakini we wish you very good luck brother, kwa sababu una struggle sana kupata kile ambacho unatamani kukipata. So ikawa heri bana, tukutane kwenye bango la Kinondoni Studio, Dar es Salaam, Tanzania. Sijui mrembo gani ambaye Harmonize ameamua kuweka nia kwenda kumweka kwenye bango wa Tanzania wamuone. Ni nani? Watu wana bet Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto. Mimi hata ukiona kwenye thumbnail na kuwekea Hamisa kwa sababu watu wengi wanamtaja Hamisa kwamba ndo mtu ambaye anachanganya akili ya Harmonize. Vipi wakioana Harmonize na Hamisa? Double H. Yaani Hamisa anaweza akatuandikia tattoo ya H, afu tukasema ameandika Harmonize, anakwambia ni jina langu, au Harmonize akaandika H tukasema Hamisa, nakwambia ni jina langu, utakataa. Utakuwa unataka chapati za ngano labda. Anyways, una mtu yeyote ambaye anapita kichwani kwako unataka kubet hapo, anaweza kakaa kwenye bango, anaweza kawa like a music, Yolo the Queen, Kajala, though natamka huku napunguza sauti, Kajala hii nisisikiwe na majirani, au Hamisa Mobeto. Sema yoyote ambaye unahisi anaweza kukaa kwenye bango. Mimi nakuachia hapo kwenye comments, ndo uwanja wako, jiachie, tamba unavyoweza. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
See you soon, see you soon. Kuna mtoto mtu atakaa hapa sasa hivi.